Kichapo ni hapa hapa.
Kwetu sasa sisi tumezoea hii.
Jose,
Ah, Richard.
ama nafananisha
Schoolmate wangu ama si wewe Richard?
mpaka ni wewe tu mwenye si wewe tu tumekuwa na kibabi.
Ah. Mimi hata siwezi kusahau hata ishe miaka ngapi brother.
Na mbona uko hapa hivi?
Hata kama ulikuwa mbele yangu mimi siwezi kusahau. Hali ya maisha kutafuta.
Jose,
Mimi ndio huyu Richard, niambie.
siamini.
Kwa nini sasa?
Wewe penye uko hivi? Hapana.
Hiyo ni kawaida ya maisha brother.
Mimi naomba tu chukua hata kama dakika tu hata 5 nizungumze na wewe.
Richard. Unaweza funga kazi. Alafu ndio tuongee, si ndio? Sawa brother. Unaweza kufunga tunaweza enda kidogo.
Mwisho. Yaani
Richard hata ni Richard siwezi sema.
mimi siamini.
Hii miaka yote umekuanga wapi Richard yake?
Ai.
Kutoka tuachane kwa shule.
We, saidie straw na opener.
Ah, dada. Hii situmii, hii nitatumia tu hivi. Hiyo tusi waste. Sawa, asante.
Tunakwambia mimi siamini kama unaweza kuwa hivi. Leo tumesoma na wewe. Haya baba.
Richard, hata useme kwa hapa si shida. Nimepita hata ungenipata hapa. Nimepitia Eastleigh side za Nairobi, nimeng'ang'ana huko. Nimekuja hata hapa miaka nishang'ang'ana sana. Ni unanipata nikiwa hapa. Ni venye kuna kampuni ninatarajia side ya Soweto ya blanketi iko karibu na ya Blanket mix plus mattress. Unaona? Sasa ndio nimeapply hapo kazi. Hapa ni kujishikilia tu hapa pia. Si ati nimeandikwa.
Hebu rudia hapo, umesema wapi?
Shibale side ya Soweto.
Eh, umefanya?
Kampuni ya mattress na blanket.
Usiwe na wasiwasi. Hiyo tu kampuni hiyo ni ya babangu mzazi.
Richard unasema nini? Ah.
Nitakushughulikia. Siwezi kubali wewe uteseke hivi. Tumesaidiana vitu vingi sana shuleni.
Richard, rudia. Hiyo kampuni ni ya?
Nakwambia ni ya babangu mzazi.
Ah, no. Kama umetaja hiyo ni ya baba yako. Mimi niko na furaha, najua kila kitu itakuwa sambamba tafadhali. Mimi nakuelewa kutoka shuleni.
Haya. Ndio nakwambia nitakushughulikia. Wewe ustahili kufanya hii kazi tafadhali.
Hata hii si kazi, nikikuelezea yani hapa nikaa huyu nikaa best yangu tu. Jana nifunza tu pole pole juu nilienda huko nishaacha hizo ripoti huko 2 weeks. Sioni hesabu yoyote. Nikaona nikuja hapa nikakutana na huyu best yangu akanileta hapa kwa sika na nipe yake yenye pia amepa. Ndio ninang'ang'ana hata pia mimi sijui hiyo kazi vizuri. Wewe unanielewa?
Na hii kazi yenye umeapply muda gani?
Ni 2 weeks sina nakuelezea 2 weeks ishaisha.
Ningelijua mapema. Ningemaliza na siku 2.
Tafadhali Richard, venye unanijua, tumetoka na wewe mbali na mimi nakuaminia. Kwa hii muda venye umeniambia simu unanipigia jioni, wacha nifunge kazi, unajua pia mdogo.
Nitakupigia.
Haki mimi nitashukuru sana, wacha nikule. Ah, kishua Richard, tafadhali.
Usiwe na wasiwasi, nitakushughulikia.
Wacha nifunge mahali penye unakuja lazima utaelewa.
Sawa. Huyu Richard kweli mwenye namjua.
Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Mungu yu mwema. Wangu. Mungu yu mwema. Mungu yu mwema.
Jeni, Jeni.
Ah, Mama Hope.
Nimeambiwa tu uko huku.
Habari yako?
Poa. Nimepitia kwa nyumba, naambiwa umekuja kulima huku.
Nimekuja kujishughulisha yako tu.
Sasa nilikuwa naenda chama.
Chama.
Sasa nilikuwa nimekuja unisaidie hiyo pesa nilikuwa nimekupia last.
Oh.
Niende nilipe leo.
Ukweli Mama Hope, hata nilikuwa nadhani, unaona hata leo sijaenda chama. Nilikuwa nadhani hata tena unaweza ni sort out. Alafu weka tu hizo deni zote nitalipa.
Hey. Tena nikulipia chama tena leo. Unakumbuka last nikakulipia. Ukanyamazia. Juzi nimekulipia tena leo niende nikulipie.
Mama Hope, hali imekaa ngumu kweli. Hata unaona hii kibarua yenye iko hapa niko nafanya fanya ili nipewe pesa nikulipe deni yako, alafu ingine pia mimi nijueko venye natembea naye.
Ah. Siwezi.
Mama Hope,
Kwani mimi kuingiza kwa chama ilikuwa nikulipia kwani niko na namba 2?
wewe ni rafiki yangu tafadhali. Unaona penye hali iko kweli. Saa hii kimekauka.
Wewe ni rafiki yangu tafadhali. Kwani mimi kuingiza kwa chama ilikuwa vile nitakuwa nakulipia? Huyu bwana hawezi kulipia hata shilingi tu 200 peke yake.
Tafadhali Mama Hope, unaelewa maisha yenye mimi naishi. Mume wangu mwenyewe kazi.
Na mbona uliniambia unataka chama? Mbona uliniambia unataka chama? Bwana yako mwenyewe hawezi kulipia hata pesa tu ya chama hata shilingi 200 peke yake. Wewe mwenyewe leo siku ya chama umekuja kibarua ndio uende chama, eh?
Mwenzangu. Hii kibarua yenyewe
Mara leo umeenda, kesho utakosa, kesho kutwa uko na madeni.
Mama Hope, mtozi atanilipa nikimaliza hii kazi.
Atakulipa lini? Atakulipa lini?
Nitakupea pesa zako hata hizi vitu zisifanye tukosane na wewe.
Ah. Mimi chenye nataka ni pesa zangu. Sasa kusikia mara oh mara ah.
Lakini Mama Hope, hii tu ni
Hey! Nimekataa, nataka ni pesa yangu.
jamani. Na kwani nitakuwa tu ni mimi kudaiwa kudaiwa, lakini haizuru. Mungu ako na mimi.
Tunampata Jane ametulia na mwenzie Jose. Licha ya ufukara kukosa disho amejaliwa mapenzi. Oh Jose, nilikupenda hata bila chochote. Tupate tukose, nitakuwa wako, sitaenda popote. Akaja Richard akaharibu penzi, akawa mfisadi, akaleta ushenzi. Haki ya Jeni italipwa vipi? Akaja Richard akaharibu penzi, akawa mfisadi, akaleta ushenzi. Haki ya Jeni italipwa vipi? Nasema utalipa,